Whozu Chibaba. Mambo vipi?
Juma inakuaje?
Shwari Whozu, uko poa?
Ai bana, niko poa ndugu yangu, niambie ndugu yangu.
Fresh, pande zipi mkubwa?
Upo nyumbani, umetoka ofisini?
Ah, na mvua hizi kweli lazima utulie nyumbani. Sasa sijui ndugu yangu nikute mjane wa taifa, sijui nikute yatima adeki, yaani sijui nikute jina gani ambalo litajitosheleza kwangu. Kwanza pole kwa matatizo.
Hamna, unajua katika biashara vitu huwa vinakuwa vinaingiliana. Misimu hii msimu ni tofauti na misimu ya kwanza.
He?
Mara mwisho tulivyokuwa tumeenda China, hata wewe unakumbuka ulikuwa umekuja China, sema kulikuwa kuna changamoto ya kutuma mizigo eh.
He? Kwa hiyo wewe na Wema mko mnafanya biashara?
Ah, wewe mzigo wako ulikuwa umeagiza simu sawa na mzigo ambao umesawa alioagiza ule kamanda mzee mkavu. Yote mizigo ilitufikia, lakini pia imechelewa tu kufika ndugu yangu, tusamehe
We Whozu umechanganyikiwa. Utakuwa umechanganyikiwa, uko sawa.
kweli, kwa sababu unajua sasa hauwezi kucomplain vitu kwa sababu mwisho wa siku hata matairi ambayo mlikuwa mmeagiza matairi ambayo sio yalikuwa mapya.
Subiri.
Kwamba turudie kuyaagiza yale yale.
Hebu tuende taratibu mata wewe umeweza kuchanganyikiwa siku hizi.
Si ulikuta kwenye ofisi yangu hapa gorofani?
Whozu, una ofisi gani? Ofisi yako mziki wewe? Una ofisi gani wewe Whozu?
Kwani wewe uliagiza mzigo kwenye sehemu gani jamani? Mbona unataka kunisaulisha?
Wema kajua Wema kajua.
Nikombe tu unisaidie kitu kimoja. Hamna biashara ndio hivyo vitu vinavyokuwa sasa hivi. Mwisho wa siku usiwaze.
Ha.
Tutakufanya bei ya punguzo ambalo wewe utaweza kuchukulia kawaida, lakini ndio mwisho.
Ha, masikini baba wa watu kashapoteza dira.
Sasa
Sasa wewe Whozu, hivi subiri kwanza. Wema kakuacha kweli au wewe ndio umemwacha Wema?
tuliwachana, yani ule mzigo tuliuacha pale pale.
Astaghfirullah, Wema tabia mbaya, sijui kamloga mtoto wa watu.
Wewe wani mara mwisho kuagiza, mwisho wa siku tuliacha receipt pale.
Mimi nakuagiza nini wewe jamani? Wewe unajitoa akili eh?
Mara mwisho tulipokutana na wewe China ulikuwa unaagiza nini?
China imeonana nawe wapi lini wewe? Ha!
Au kuja ofisini kwetu ambapo ulikuwa unataka kunikuagizia mzigo, ulitaka kuagiza na Crown eh.
Haki ya Mungu. Nasikia penzi zito na Luludiva. Mtoto mbaya anachanganya kuku na
Ulitaka kuagiza
he?
hamna kipaimara cha Rudiva kilifanyika asubuhi. Nafikiri sasa mwisho wa siku alikuwa hajapataka kumnywa.
He?